Yes. Wadau wangu, nipo Mbagala Chamazi hapa, Mbagala Chamazi kwa Mkongo. Nawaletea nyumba hii hapa. Hii nyumba inauzwa milioni 95. Nyumba inauzwa milioni 95. Nyumba inauzwa milioni 95, ipo karibu kabisa na barabara. Hapo naiona barabara ndio pale. Umeona, shuka pale kwenye daladala, unakuja kwenye nyumba yako hii hapa hii. Nyumba kali sana wadau wangu kama inavyoonekana. Nyumba ipo Mbagala Chamazi hapa kwa Mkongo. Eneo lake limepimwa na kuna hati miliki ipo mkononi kabisa, hati miliki ipo mkononi, title deed. Imepimwa ina title deed. Nyumba kali sana kama unavyoona. Tuangalie mazingira ya nje, kisha nitakuingiza ndani ili uone mazingira ya ndani jinsi ilivyo. Tukague nje kwanza dau wangu. Yes. Yes. Haya ndo mazingira ya nje. Haya ndo mazingira ya nje wadau wangu. Nyumba ipo kwenye mtaa mzuri. Inauzwa milioni 95. Ina hati miliki, title deed. Kama inavyoonekana nyumba kali sana mdau wangu. Naomba uniazime macho yako kwa dakika hizi mbili tatu, naingia ndani ya fence, kisha nitakuingiza ndani ya nyumba kabisa ili uweze kuangalia mazingira ndani. Asante, tuende pamoja mdau wangu. Yes. Nipo ndani ya fence mdau wangu. Cheki hekalu li hapo linavyotulia mdau wangu. Bonge la jumba. Bonge la jumba limetulia mdau wangu. Cheki hekalu lilivyotulia li hapo. Kwa bei poa kabisa, milioni 95. Nyumba ina title deed. Eneo lake na square mita 700. 700 kama na kitu hivi. Na hati kabisa. Nyumba imenyooka sana mdau wangu kama unavyoiona kwenye video. Square mita 700 ina title deed. Check mdau wangu. Tuende pamoja uangalie kitu kama kilivyonyooka. Vyumba vitatu vya kulala, master bedroom, na sitting dining iko na public toilet. Yani nyumba imetimia mdau wangu kama unavyoiona. Nyumba imetimia mdau wangu kama unavyoiona, nyumba kali sana kwa bei poa kabisa ya milioni 95. Ina hati miliki ya title deed, square mita 700 na pointi pointi fulani hivi. Hapa Chamazi kwa Mkongo, mita 50 kutoka hii barabara ya mtaa na mita 300 kutoka barabara kuu ya lami. Njoo mdau wangu tuone kitu hiki hapa hiki. Napita kwenye kona za nyumba uangalie kubavuni jinsi kulivyo mdau wangu. Tuende kwa pamoja. Hii ni security fence. Kuna CCTV kamera. Kuja ukuani huku. Hii ni sehemu ya kufulia nini? Sehemu ya kufulia ukuani. Sehemu ya kufulia. Na hiki ni kama kichoo hiki hapa hiki. Hiki ni choo, huu ni mlango wa uani. Kuna kisima kirefu ile pale ndo tanki lake lita 5,000 ile pale. Yes. Twende kwa pamoja mda wangu. Big house ile hapa ile. Nyumba imenyooka sana. Bei poa kabisa. Milioni 95 milioni. Unajiokotea jumba ile hapa kwa bei poa kabisa. Yes, na kupitisha ubavu wa pili huu. Uzidi kuangalia upate kitu kilicho bora zaidi. Ukija huku kuja kumalizia tu finishing ya mwisho kupigisha macho. Sio maswali mengi muda wangu, kitu ndo hiko. Yes. Kitu ndo hiki hapa muda wangu. Mbagala Chamazi kwa Mkongo hapa, full hat ina title deed. Square mita 700 na change. Yes, naingia ndani sasa kwenda kuangalia mazingira ya ndani. Nazime macho yako, twende kwa pamoja. Naingia ndani kwenda kuangalia mazingira halisi ya ndani. Asante, karibu. Yes, hapa nipo sitting room. Hapa sitting room muda wangu. Sebule kubwa ile kule ni dining kama unavyoiona. Hii hapa ni corridor. Hii corridor, huu ndo mlango wa barazani, unatoka kutoka barazani unakutana na corridor. Kulia kwako hapo sitting room. Unakuja hapa unakutana na dining room. Hii ni dining room.
Hii ni corridor kule ndo kwenye vyumba kule. Vyumba moja, mbili, tatu. Vyumba kama vyumba vinne. Vyumba vinne vya kulala. Yes, ili hapa ndo jiko hili. Bonge la jiko. Bonge la jiko la kisasa la panel store. Hii ndio mashine ya maji ya kupandishia maji. Nyumba imenyooka dau wangu. Hataji maelezo mengi. Cha msingi wewe njoo live uje kupiga macho. Njoo live site uje kukagua mzigo huu. Sio wa kitoto mdau wangu, kwa bei poa kabisa. Njoo tumalize biashara hii. Njoo tumalize biashara kwa milioni 95. Haina maongezi mengi. Yaani ukifika tu mwenyewe utoki, yaani uchomoki. Kama uko serious mzigo huu huwezi kuiacha mdau wangu. Angalia msebule huu kama uwanja wa Taifa. Bonge la sebule rafiki yangu. Bonge la sitting room. Yaani kama ukikataa nyumba hiyo ni mchawi, huwezi kupata nyumba nyingine zaidi yoyote sehemu yote zaidi ya hii. Nyumba ina sifa zote, ipo karibu na barabara. Nyumba imenyooka, imetimia. Nyumba ya ukweli. Hivi ndio vyoo vya public, kuna bafu na kuna choo. Ile sehemu kupiga mswaki. Hii ni choo. Hapa ni choo. Hii ni bafu. Leo tumalize biashara muda wangu.